Mtazamaji wa Aminifu TV, basi karibu uweze kushuhudia tena sehemu ya pili ya sherehe hii ya Kristo Mfalme ambayo iliambatana pia na watoto 182 kupokea sakramenti ya kipaimara. Hii sehemu ya pili inahusu chakula, burudani, lakini pamoja na michezo na ugawaji wa vyeti. Hapa watoto walipata vyeti, waliburudika, walikula chakula na mambo yalikuwa mazuri kabisa. Mimi sitaki kukuchosha, ni Aminifu TV pekee inakuletea matukio kama haya ambayo ni muhimu kabisa kwa familia yako, kukujenga, kukuimarisha. Lakini utasikia pia baadhi ya wazazi ambao wameeleza umuhimu wa kushiriki kwenye matukio kama haya ukiwa na watoto wako, kwani ni sehemu ya kuwapa hamasa na kuwajenga kwamba haya mambo ni
Kama paroko, ni kuombe uweze kumkaribisha Baba Askofu aweze kutufungulia kwa sala na aweze kutufungulia sherehe yetu kwa pamoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Makofi mawili matatu. Basi naomba nimwinue sasa Baba Askofu wetu Stephen Musomba ili aweze kugrace au kubariki shughuli zetu ambazo tutafanya hapa siku ya leo. Kama kuna kinywaji pamoja na kula, basi hayo yote yaweze kufanikiwa siku ya leo. Baba Askofu, kwa heshima.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa makuu uliotujalia. Tunakushukuru tunapoadhimisha sherehe ya somo wetu parokia ya Kristo Mfalme hapa Tabata. Tukiendelea kujikabidhi mikononi mwake, aendelee kutulinda na kutupa afya njema katika shughuli tunazozifanya, akiwa anatuongoza katika yote ili tuweze kufanikiwa katika malengo yetu. Tunapoanza sherehe hii sehemu ya pili, tunaomba uendelee kuwa nasi, uendelee kutulinda, ubariki mapaji yote tutakayotumia, tutakapoyatumia tuweze kupata nguvu za kuweza kutumikia vyema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes, makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Basi niombe wale walioandaliwa kwa ajili ya ngonjera waweze kujongea mbele. Wale walioandaliwa kwa ajili ya ngonjera tafadhali wajongee mbele. Walimu nadhani mliweza kuwapanga wale ambao watatumbuiza hapa mbele, ni waombe tafadhali. Basi niombe walioandaliwa kwa ajili ya shampeni, karibuni sana. Walioandaliwa kwa ajili ya shampeni waje watufungulie shampeni zetu. Nadhani nawalisha wote wawili hawa ambao umekata nao ndo nawalisha hao, Baba Askofu. Makofi mengi na vigelegele. Na huyo.
Yes. Lakini pia mwenyekiti wa parokia tafadhali njoo baba askofu akulishe keki. Mwenyekiti wa parokia. Tafadhali mwenyekiti wa parokia. Yes. Naomba baba askofu akulishe keki. Father John Paul, karibu sana. Father John Paul, na wewe njoo upate fursa ya kulishwa keki na baba askofu. Father John, karibu sana. Lakini pia sister, karibu na wewe pia upate keki. Niombe wazazi wawili waweze kupata fursa ya kuja kulishwa keki na baba askofu. Wazazi wawili pamoja na walimu wao waje wapate fursa ya kulishwa keki. Wazazi wawili, changamkieni fursa ya wazazi. Wazazi wawili. Naomba tuchangamke kidogo. Lakini pia walimu wao mnaweza mkaenda mkapata keki na nyinyi. Niombe watu wa picha tupungue. Watu wa picha tupungue tafadhali. Watu wa picha tupungue. Watu wa picha hapa tupungue tafadhali. Watu wa picha. Watu wa picha tafadhali tupungue. Tupungue hapa.
Inabeba hisia zangu zilizo moyoni mwangu, sikia Bwana sauti yangu.
Watu wa picha tafadhali, naomba turudi. Watu wa picha turudi. Naomba turudi wote.
Niliyo nayo na hamu ya kukushukuru, sikia Bwana sauti yangu.
Yes. Wale walioandaliwa kwa ajili ya risala tafadhali naomba wajiandae.
Funulia moyo wangu uko wazi.
Kanisa la Kristo Mfalme, Parokia ya Tabata. Risala ya watoto ya Kipaimara, Parokia ya Kristo Mfalme Tabata, kwa mgeni rasmi tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022. Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu Msaidizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Baba Dekano na paroko wetu, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei parokia, waheshimiwa wazazi na makatekista, waheshimiwa waamini wote, Kristu. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba, sisi watoto wa parokia ya Kristo Mfalme Tabata tunayo furaha kubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii takatifu. Kama mzaburi alivyosema katika Zaburi ya 118 mstari wa 24, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Haleluya. Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Msaidizi kwa kukubali kufika hapa parokiani na kutuimarisha kwa sakramenti ya kipaimara ambayo inatuimarisha na kutufanya askari hodari wa Yesu. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba, furaha yetu ni kwamba sisi watoto 182 leo tumepata bahati ya kupata sakramenti hii tukiwa katika maadhimisho ya sherehe ya Kristo Mfalme, ambapo tunangoja huruma ambalo ni neno la uzima. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba, tunawashukuru wazazi na walezi kwa kuturuhusu na kutupatia muda wa kujifunza mafundisho ya dini na kujifunza maadili ya Kanisa Katoliki. Tunawashukuru mapadri, masista na walimu wa dini kwa kutufundisha sakramenti za awali, elimu ya Biblia, na leo tumeimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara ambayo imetuwezesha kuwa askari hodari wa Yesu Kristo. Hivyo tunajitahidi kuishi yale tuliyojifunza. Tunaomba wazazi na walezi muendelee kutuombea na kutukumbusha kusali na kwenda kanisani, hasa Dominika na siku zilizoamriwa, ninyi mkiwa mfano kwetu. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba, bila kukuchosha sana na bado tunatamani kupata nasaha zako ili ziendelee kutuimarisha na tunakuomba tuishie hapa. Pamoja na hayo, tunakuomba upokee pia zawadi ya upendo kutoka kwa wazazi na walezi wetu kama kumbukumbu ya kufika kwako Tabata mwaka huu, mwaka 2022. Tunakutakia safari njema, utume mwema na tunakukaribisha tena Tabata. Ni sisi watoto wako wa Kipaimara, parokia ya Tabata, mwaka 2022. Asante.
Basi niombe walimkabidhi makofi mengi na vigelegele. Yes. Asante sana studio, unaweza ukawarudisha. Makofi mengi na vigelegele. Kamati ya chakula, tukae mguu mguu pande. Basi niombe sasa studio, niombe neno la shukrani kutoka kwa baba paroko wakati kamati ikijiandaa kwa ajili ya chakula.
Naomba nimkaribishe Padre John Paul Amot aweze kuwasalimia na kutupa neno la faraja. Padre Amot.
Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Paroko Padri Mashare, masista na watoto ambao wamepata kipaimara, wazazi na ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Watoto, ningependa kusema hongereni sana kwa sakramenti ambayo mmepata. Ni hatua muhimu sana katika maisha yenu na pia katika maendeleo ya imani katika kanisa letu, kuanzia parokia yetu ya Kristo Mfalme. Zote tunatoa shukrani kwa Mungu Mwenyezi, tunatoa shukrani kwa Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba kutupatia upendo wake kwa kuwa nasi pamoja leo kwa ajili ya kuona kwamba imani inaendelea katika maisha yetu na katika familia zetu ya parokia ya Kristo Mfalme. Ndugu zangu, shukrani sana kwa wazazi, na kwangu mwenyewe ningependa kuomba mahali umeanza muendelee hivyo hivyo, ili watoto wetu waendelee katika imani, waendelee kuishi katika imani, kupenda Mungu na kupenda ndugu zao. Yote iwe ya pamoja kama taifa la Mungu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu Atubariki familia ya Kristo Mfalme Tabata. Asanteni sana.
Niombe makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele wazazi. Yes. Baada ya hayo, niombe kamati ya wazazi ilikuwa imeandaa zawadi kwa ajili ya baba askofu. Ninaomba mlete zawadi hiyo. Kamati ya wazazi, naomba muweze kuleta hiyo zawadi. Kiume yanamilikishwa hela na wewe hujajua, na amekaa hapo hapo. Sasa naomba mwenyekiti uweze kumkabidhi baba askofu hiyo zawadi tafadhali. Baba askofu mwenyewe anashtuka, anashangaa kuna nini. Naomba uweze kupokea hiyo zawadi, lakini mwenyekiti mwenyewe atakwambia ni zawadi gani. Naomba kwanza uipokee. Studio mwongoze. Asante sana. Naomba uelezee hiyo zawadi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu hapa nimesimama kama mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa Kipaimara wa Tabata mwaka 2022. Kwa sisi kama kamati ya wazazi tumemwandalia Baba Askofu zawadi ya mbuzi. Kwa hiyo hapa nilipo nimemkabidhi Baba Askofu, yeye ndiye atakayeamua matumizi ya huyo mbuzi. Sisi tumekukabidhi mbuzi, anatembea na ana miguu minne akiwa amekamilika. Ana macho mawili yanayoona, ana matundu mawili ya pua yanayopumua na ana mdomo mmoja wa kula. Sasa wewe ndio utaenda kuamua matumizi. Na bahati nzuri jana nilipomleta Baba Paroko alinielekeza kwa kumpeleka. Kwa hiyo nilimkabidhi nyumbani kwa Baba Paroko, na yeye Baba Paroko atakukabidhi wakati utakapomhitaji. Baba, tuseme asante kwa kuja kutuimarishia watoto wetu, na Mungu aendelee kukujalia udumu katika utume huu na azidi kukuimarisha pia ili uendelee kutuhudumia zaidi na zaidi. Asante kwa kuja Tabata. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante Baba.
Makofi mengi na vigelegele. Studio, asante. Lakini baba askofu, mimi ni kijana ambaye ni mjasiriamali, najihusisha na kufuga. Sio mbaya tukaendeleza na uzao hapo hapo. Mwakani ukirudi unaweza ukakuta washakuwa 10. Makofi mengi na vigelegele. Basi nikuombe mwenyekiti uweze kumpa hizi bahasha baba askofu aweze kukabidhi hizi zawadi kwa watu wafuatao.
Asante, asante. Pamoja na zawadi tulizotoa pale, kuna zawadi za walimu wafuatao. Wao wasogee mbele ili baba aweze kuwakabidhi hizi bahasha. Mwalimu Lucina akifuatiwa na Mwalimu Elizabeth. Mwalimu Elizabeth usogee mbele. Sister Alice sogea mbele. Wa mwisho kabisa ni Sister Predikanda. Asante Baba Askofu kwa kukabidhi barua hizi. Naomba nirudishe maiki kwa MC wetu ili aendelee.
Asante sana studio. Tuweze kuwapatia vyeti ili tukikaa tukae kabisa.
Basi niombe walimu muweze kutoa mwongozo, watoto waweze kupewa vyeti vyao. Karibu hapo Baba Askofu. Sister, pia na wewe tusaidie. Yeah. Niombe wale ambao wameratibu zoezi hili wawe tayari.
Maria Ediliani. Karen Dastan. Tunaomba msogee haraka haraka mfuate vyeti.
Maria
Maria Ediliani.
wanapiga picha huko. Ndio
Damian Donaldi.
Deogratius.
Deogratias Dennis. Diathemi Davis Evaristo.
Deogratias ni nani?
Deogratias Dennis.
Deo.
Here.
Davis Evaristo.
Davis.
Deriki Emili.
Derek.
Christian Cletus.
Christian.
Donald.
Christian Elias.
Cuthbert ni nani? Wewe kwanza kaa pembeni, wenzako wanapiga picha hapo.
Cuthbert.
Mje kwa
Colin Donaldi. Cornel Michael.
Colonel Michael.
Colin Simon.
Colin Simon.
Carlos Leonardi.
Carlson.
Brian. Brighton Agustino.
Brighton Agostino.
Brian Brighton.
Brian Brighton.
Peter Gaspar.
picha zinapigwa, sasa mkipiga wawili, huyu nani? Brian Charles ndio.
Huyu ni Brian Kasilo.
Brian Brighton.
Brighton ni nani? Brian Brighton.
Peter Gaspar. Prosper Eligi. Prosper Eligi.
Prosper.
Brighton Francis.
Brighton Francis.
Patrick Erasto.
Patrick Elasto.
Patrice Cleofasi.
Twende haraka haraka.
Wewe nyuma ya yule.
Patrick.
Wewe ni Patrick.
Peter Benson.
Patrick Erasmus. Sasa wewe ukikaa huko wenzako wanapiga picha hivi.
Paris Patrice.
Peter Benson.
Peter Benson.
Teofili Marjani.
Theophil.
Rivani. Samuel Efrem.
Wewe Teofili.
Simon Evaristi.
Samuel.
Shedrack Richardi.
Simon Ernest. Shadrach.
Samuel Chija.
Matthias.
Kelvin Lumuli.
Michael Shija. Kevin.
Henrik Godfrey. Henrik John Bosco.
Henrik.
Henrik John Bosco.
Henrik John Bosco.
Goodluck Johnny.
Goodluck John. Henrik.
Henrik John. Goodluck Simon.
Goodluck John.
Gustav Isidori.
Goodluck Simon.
Wewe ni nani?
Jonathan Beno.
Gustav.
Jonathan Beno.
Johnson Beno.
Geoffrey Msovela.
Geoffrey Eusebio.
Grace Alberti.
Jonathan.
Geoffrey Eusebio.
Grace Alberti.
Grace Albert.
Teresia Leoni.
Grace Albert.
Raymond Stanley.
Teresia Leons.
Raymond Stanley.
Teresia Leons.
Rosalia John.
Wewe kaa kwanza. Teresia nani?
Raymond Stanley.
Teresia kwanza.
Subiri.
Mimi nalala njaa. Naonekana njaa.
Rosalia John.
Wewe Raymond.
Rosalia.
Rosemystica.
Rose Minister.
Regina Joseph.
Regina Joseph. When nani?
Christina Dismas. Christina Dismas.
Christina Dismas.
Gloria Mkali.
Christina.
Gloria Mkali, Evelyn Moleli, Evelyn Moleli,
Gloria.
Edina Rafaeli, Edina Rafaeli, Magdalena Emmanuel.
Everin. Everin Edina. Edina Rafael.
Edina.
Beatrice Emmanuel Costa, Beatrice Emmanuel Costa,
Magdalena Emmanuel. Beatrice Emmanuel.
Lucia Petro,
Lucia Petro.
Irene Joseph,
Lucia Petro.
Irene Joseph, Lucia Petro, Irene Joseph.
Irene Joseph.
Wewe Lucia. Lucia ni nani?
Lucia changamka. Irene Levisi, Irene Levisi,
Irene Joseph.
Irene Darius,
Irene Levis.
Immaculata David, Immaculata David,
Irene Levis. Irene Levis.
Immaculata David, Leocadia Felix,
Irene. Irene wewe. Ngoja kwanza.
Bwana tulia.
Nalala watu. Wewe ni
Leocadia Felix,
Immaculata. Leocadia.
Lilian Florian, Lilian Florian, Filipina Joachim, Filipina Joachim, Lauren Daniel,
Aya, Lilian. Lilian.
Lydia.
Lauren Daniel,
Lydia. Filipina.
Agnes Menradi, Agnes Menradi,
Lauren. Lauren.
Rachel,
Lauri.
Agnes.
Maureen Severini, Maureen Severini,
Lecho. Lecho Ananias. Nani?
Huyu nani? Eh? Wewe ni? Rich.
Maureen.
Diana Juma, Diana Juma, Deodata,
Diana Juma. Deodata Deogratias.
Gloria Mlongo,
Deodata Deogratias.
Gloria Mlongo, Getruda Amosi, Getruda Amosi,
Gloria Stanislaus. Gloria
Getruda Amosi, Gloria Damu, Gloria Damu,
Gertrude Amos. Gloria Adam.
Gertrude nani? Ngoja kwanza, ngoja peke.
Rudi nyuma.
Gladness James, Gladness James, Gift Benson, Gift Benson,
Gladness Gifty Benson.
Gladys.
Gift Benson,
Gifty.
Norin Himsanga, Norin Himsanga,
Norin.
Gift hayupo.
Gift ni nani?
Norin him.
Gift ni nani? Ja.
Norisa,
Norin.
Norin.
Norisa, Norin Ronaldi,
Norisa.
Norisa, Norin Ronaldi,
Norin Leonard.
Maureen Ronaldi,
Norisa.
Norisa.
Maureen Didas, Maria Didas, Maria Josefu,
Angalia huko.
Justin.
huyu hayupo.
Ah.
Justini Mushi.
Maria Spriani,
Maria Joseph.
Justini
Huyu hapa.
Maria Spriani,
Maria Joseph Didas.
Maria yuko wapi? Kaa nyuma.
Maria Didas.
kaa nyuma ya huyo.
Hai.
Maria Goreti Faraji, Margaret Faraji,
Maria Sprian.
Maria Cyprian.
Margaret Faraji, Magdalena Novati, Magdalena Novati, Magdalena Novati,
Margaret.
Elizabeth Shayo, Elizabeth Shayo, Eva Mary Elias Gongo, Eva Mary Gongo, Esther Juma,
Magdalena. Elizabeth Edward. Eva Maria.
Esther Juma, Elizabeth Emily, Elizabeth Emily,
Esther Juma. Esther Juma.
Elizabeth Emily, Joan Anthony, Joan
Yes.
Elizabeth Emile Erasmo.
Anthony, Mary Anthony, Mary Anthony,
Elizabeth.
Joanne Anton.
Mary Anthony Tenjela,
Joanne Anton.
Mary Anthony Tenjela, Faith Joseph, Faith Joseph,
Mary Anton. Faith Joseph.
Faith Joseph, Fausta Adeni, Fausta Adeni, Jennifer Bonamax.
Faith Joseph. Felix Joseph,
Jennifer Bonamax.
Fausta Aden,
Florida Vedastus. Florida Vedastus.
Jennifer Bonamax,
Florida Vedastus. Joani Abdalla.
Florida Vedastus,
Joani Abdalla. Joani Abdalla.
John Abdallah,
Joani Molel. Joani Molel.
Joan Steven,
Jessica John.
Joan Steven Molel,
Jessica John. Judith Bonamaxi.
Jessica John Francis,
Judith Bonamaxi.
Judith Bonamax,
Doreen Gretus. Doreen Gretus. Deborah.
Doreen
Deborah Stefani.
Festus,
Deborah Stefani.
Doreen,
Deborah Stefani. Dines Benadi.
Deborah Steven,
Dines Benadi. Jennifer Patrick Mtondo.
Dines,
Jennifer Patrick Mtondo.
Jennifer Patrick,
Juliet Mgawe. Doris Salum.
Juliet,
Doris Salum.
Juliet Ephraim,
Domina.
Doris,
Domina. Christina Pius. Karen Apolinari.
Christina Pius Katanga,
Karen Apolinari. Joseph Jacobo. Joseph Teognusi Max. Joseph Teognusi. Joseph Thomas Chua. Joseph Thomas Chua. Justin Joseph Kobelo. Justin Joseph. Johnson Grayson.
Justin
Johnson Grayson. Junior. Junior.
Johnson,
Junior. Joseph Godfrey Mbando.
Junior Deogratias,
Joseph Godfrey Mbando. Felix Frankie.
Joseph Godfrey,
Felix Frankie.
Felix Frank,
Felix Frankie. Felix Frankie.
Felix Frank,
Francisco Godfrey.
Francesco,
Faraja Saidi. Faraja Saidi.
Faraja Saidi,
Faraja Saidi.
Faraja
Faraja Saidi. Emmanuel Edward Senya.
Emmanuel Edward,
Emmanuel Milinga. Emmanuel Milinga. Emmanuel Emili.
Emmanuel Idifons,
Elia Daudi.
Emmanuel
Clinton Alphonse. Bentley Clinton.
Clinton
Johnson Maziku. Johnson Maziku.
Johnson,
Thomas Mushi. Thomas Mushi. Thomas Mushi. Deogratias Daudi. Deogratias Daudi. Maureen Donaldi. Maureen Donaldi. Maureen Donaldi.
Maureen,
Maureen Donaldi.
Maureen,
Norin Ronaldi. Norin Ronaldi. Maureen Norin. Henrique John Bosco. Henrique John Bosco.
angalia picha huko.
Henrique John Bosco. Eriki Mendadi Geko.
Eric Medad.
Asanteni.
Basi niweze kukuomba Baba Paroko uweze kuongozana na meza yako yote, umkaribishe Baba Askofu kwenye meza ya chakula. Naomba wote tuelekee, twende kula kidogo. Basi naomba muongoze njia hapa ya kupita kuelekea kwenye chakula.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziku, ni baba wa Johnson
Ndio.
Basi niombe Adiliana Aule, kuna mtu mmoja anakusubiri nje.
na ni mwanautume wa familia Nyumba Aminifu. Naomba jitambulishe, halafu useme kwanza unajisikiaje siku hii ya leo, halafu kwa namna ya pekee kuwa baba mlezi wa kijana aliyepata kipaimara.
Yes. Yeah. Kwanza Pasco, mimi naitwa Paul Crispin Sugahema. Leo ni siku ya kwanza ni Kristo Mfalme, siku ya Kristo Mfalme, siku ya mwisho kabisa wa kalenda ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo tunafurahi kwamba leo ni siku ya mwisho ya mwaka wa kanisa, lakini kwa namna pekee sana baba Askofu huyu
Stephen
Stefan Msonda amekuja hapa kuadhimisha ibada na kutoa kipaimara kwa watoto karibu 182.
Ndio.
Kati ya watoto kuna watoto wengine kutoka St. Rosalia, kutoka hapo, na kwa namna pekee sana mtoto wa kwako, mtoto wa kwako biological son Johnson Pascal Maziku.
Ndio. Okay. Johnson Maziko
Na mimi kwa namna pekee sana huyu leo nimepata mtoto mpya kabisa wa kiroho.
wa kiroho.
Nimefurahi sana kwamba Johnson nimemsimamia kuwa ni baba wa kipaimara wa huyu kijana.
Ndio.
Kwa hiyo tumefurahi sana, na maana yake kubwa ni kwamba hawa watoto sasa wanakomaa, na kama tulivyosema hii ni sakramenti, kwamba amepata sakramenti nyingine, ameimarishwa kuwa ni askari sasa, askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii nilikuwa natafakari hata pale kanisani kwamba hili kanisa Katoliki liko very smart.
Ndio.
Lina sio kwamba watu wanaingia tu wanafanya hivi. Kwa hiyo hapa wameimarishwa.
Sawa kabisa.
Wameimarishwa vizuri. Maswali walioulizwa pale na baba askofu kabla ya kuwapa hiyo sakramenti ya kipaimara ni kwamba lazima waelewe kwamba maana yake ni nini.
Ndio.
Lakini changamoto ambayo tunaiona ni hiyo kwamba watoto baada ya hii sakramenti ya kipaimara wengi hawaendi kanisani. Of which sisi wa baba wa kiroho na nyinyi wa baba wazazi, mama wazazi, lazima kuwaangalia sana hawa watoto, walinde isije ikatokea.
Ndio. Tushirikiane ili isije katokea hilo.
Yeah.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo Pastor, tumefurahi kwa maana.
Mimi nakushukuru sana kwa namna pekee, na umewakilisha pia wazazi wengine waliosimamia watoto hawa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kuwa baba wa kiroho inaweza kukuta ni zaidi ya baba wa kibiolojia.
Ndio. Kabisa.
Kabisa.
Wewe una mwisho wako. Wewe unaweza kuwa na mwisho kwa sababu baada ya miaka 21 tunaachana, mimi naanza maisha yangu, lakini lazima niangalie maisha yake.
Mwisho. Ndio. Unaachana. Lakini baba wa kiroho anaendelea naye.
Kama atafunga ndoa, kama atapata daraja takatifu, lazima kwenda naye mpaka kule atakapofikia.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu kusudi hawa vijana au kijana wetu huyu aendelee vizuri, amjue Mungu, awe na hofu ya Mungu na aishi maisha mazuri ya Mungu.
Sawa kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Milele amina. Asante sana, nikutakia utume mwema na kazi njema uliyoianza.
Yeah. Asante sana Pastor. Asante sana. All right.
Asante sana. Tarehe 20 ya mwezi Novemba mwaka 2022. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziku wa utume wa familia ya Nyumba Aminifu, lakini pia ni baba wa Johnson Pasco Maziku aliyepokea kipaimara siku ya leo. Naomba ujitambulishe alafu tushirikishe furaha.
Mimi naitwa Lucia John Dalali.
Ndiyo.
Mi ni bibi wa Johnson Pasco Maziku ambaye amepata kipaimara leo. Ni furaha sana kwa kweli kukuza mjukuu mpaka anapata kipaimara, na mimi mwenyewe nimekuja kusherehekea. Nimewahi mapema kwenye misa kabla baba askofu hata hajafika hapa Tabata. Kwa kweli ni nzuri sana.
Safi.
Alafu Johnson ni mjukuu wangu wa kipekee kwa sababu ndio amechukua jina la marehemu mume wangu.
Oh, kwa hiyo una mume hapa.
Kwa hiyo nimekuja kwa mume, anapata kipaimara mume.
Ndiyo.
Nina furaha sana leo amekuwa imara, askari wa Yesu.
Ase.
Amepokea mapaji ya Roho Mtakatifu.
Hongera sana. Naomba utoe ujumbe kwa kina mama wengine ambao pengine huwa hawaoni haja ya kuwasindikiza watoto wao wanapokuwa katika ubatizo au komunio au kipaimara, wanawaacha tu, labda wengine wanasubiri manjumati tu huko.
Hapana, ni muhimu kufika kanisani ili kuona kila hatua jinsi gani anashiriki kupokea ile sakramenti, na ni furaha pia na we mwenyewe kuwepo, kwa sababu wakati anapokea ile sakramenti na we pia unarudia zile ahadi za sakramenti ambayo na we ulipata zamani.
Kitukuu nacho unakuja kukiona kinavyopokea.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu mkubwa sana.
Na pia kuona mambo mapya mengine ya kanisa.
Ndiyo.
Kama sasa hivi wanakuwa wako moto moto, wanaulizwa maswali na baba askofu ya maswali ya Biblia. Sisi zamani tulikuwa na maswali machache sana, kipaimara maswali 12 machache. Sasa unaona sasa hivi wameboresha zaidi mambo mengi, kwa sababu sasa hivi ulimwengu una changamoto, dini ni nyingi kwa kweli. Bila kuimarishwa mtoto lazima atayumba, atakumbwa na kisulisuli cha makanisa mengine ambayo ni upepo tu usiokuwa na maana, unakwenda kumpoteza tu. Lakini akibaki katika kanisa Katoliki anaimarika, hawezi kupotea.
Hakika mimi nashukuru sana na umewawakilisha vizuri wazazi wengine, kwa sababu wengine hawaoni umuhimu, kumbe hawajui tunapowapa mifano hawa watoto, sisi wenyewe kushiriki, na anaona kumbe hili jambo ni la muhimu. Hata bibi amekuja, hata na mama amekuja, na baba amekuja, kumbe hili jambo ni muhimu, kwa sababu akiacha tu hivyo anaweza kaona kumbe hata hii sakramenti ya kipaimara labda ya kawaida tu, lakini anapoona watu wamekuja mpaka kawatoa watu wazito, bibi, babu.
Walikuja hata wajomba zake, mama wadogo, wengine wameondoka, wanaenda kujiandaa, wana safari za kikazi kesho, kwa hiyo wameondoka, lakini wote walifika, na wadogo zake wengine, watoto wa mama mdogo nani, wote walifika.
Ndiyo,
Ni muhimu, ni jambo jema sana, kwa sababu kile kitendo tu cha yeye kushiriki mafundisho mpaka mwisho ni ujasiri mkubwa.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo lazima leo aje tufurahi, tumpongeze, tushiriki pamoja.
sawa kabisa. Eba bibi, mimi nakushukuru sana na nikutakia utume mwema, muendelee kuwaongoza wajukuu hawa ambao sasa wameimarishwa, wamethibitishwa ubatizo wao kwa kipaimara, na tunatumaini watakuwa moto moto kwenye kanisa kama walivyoonyesha kule kanisani.
Na hakika kanisa la kesho, kama ndio mambo yako hivi, watakuwa wameimarika sana, na watakuwa sana watu wa kibibilia, wanasoma sana Biblia. Unajua zamani huko nyuma tulikuwa tusome kivile Biblia, lakini sasa namna hii wanaanza bado wadogo, yani mpaka wakikua, kanisa litakuwa kanisa Katoliki moto wa kuotea mbali, na wataweza kuimarika vizuri na kuimarisha kizazi chao kijacho.
Asante sana.
Kwa hiyo kanisa Katoliki litadumu ndani ya maandiko matakatifu.
Amina. Mimi nakushukuru sana, nikutakia sherehe njema na tuendelee kuombeana.
Nashukuru sana, nashukuru na pia namuombea sana, naomba sana kwa Mungu baraka nyingi kwa maaskofu wetu wote, na hususani Askofu Musomba ambaye amekuja leo hii kuwaimarisha hawa waimarika wa kanisa la Kristo Mfalme Tabata.
Asante sana.
Asante sana.
Haya. Basi huyo ni bibi ambaye ametushirikisha furaha yake, furaha ya mjukuu kupata kipaimara, lakini umeona alivyoeleza umuhimu wa wazazi, bibi, babu, familia yote kushiriki katika maadhimisho namna hii, kwa sababu yanawatia moyo watoto. Mawili matatu, najisikiaje safari ndefu uliyoianza ya kufundisha hawa watoto mpaka wakahitimu na leo wamepokea sakramenti ya kipaimara? Mimi naitwa Pasco Maziku wa Huduma Familia Nyumba ya Aminifu. Nimefurahi kushiriki nanyi hapa kanisa la Tabata la Kristo Mfalme.
Aha, nashukuru kwa majina. Naitwa Mwalimu Eliza, Eliza Mlangi. Kwa jina la majina yangu hayo.
Ndiyo.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Watoto wao tumeanza nao toka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 11 huu. Wamefikia nani hatua kama hivi na hivi. Wamefikia hatua kama hii, namshukuru sana Mungu. Umeona, maana sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Mungu mwenyewe.
Aha.
Umeona? Kwa hivyo ni hilo tu, sio mengi zaidi.
Naomba changamoto ambayo mmekutana nayo katika kuwafundisha watoto 182 ni wengi sana. Mlikutana na changamoto gani mpaka kufikia hapo?
Ni kweli changamoto, mimi kama mimi nililoiona kwamba wazazi walio wengi, unaona, wanathamini mambo mengine, lakini sio kwenye mambo ya Biblia. Umeona eh? Sababu unaposema kwamba mtoto huyu umemwalisha mafundisho, anafanya mafundisho ya kipaimara, umeona, anasomea mambo mengi, mambo ya Biblia na nini na kila kitu.
Ndiyo.
Umeona? Sasa unakuta wazazi hawa, mtoto hana katekisimu, mtoto hana cha Biblia, daftari hana, au pengine yani sio wazazi wote, baadhi wazazi wengine, wazazi wengine Nashukuru Mungu anajitahidi.
Aha.
Alikuwa na
Ndiyo.
Umeona?
magazeti 100 hapa, lakini yamebakia magazeti 60.
Kwa hiyo changamoto hiyo ambayo tunakuwa tunakumbana nayo. Sababu unamwambia mtoto chukua Biblia usome, Biblia hana.
Ina maana
Hana.
Umeona?
amepata shilingi 40,000
Kwa hiyo sasa unalazimika kama mwalimu umuombe jirani yake achukue ile Biblia na yeye afanye nini?
katika magazeti 100 ambayo nimesema wazazi wamenunuliwa, wazazi 182 yamenunuliwa magazeti
Asome. Kwa hiyo huwezi kumwacha vile vile. Unaona?
Kwa hiyo unawapa ujumbe gani wazazi ambapo wakianza kuandikisha watoto labda wa komunio au wa kipaimara au hata basi mafundisho mengine hata yale ya ndoa, unawapa ujumbe gani?
40. This is not fair at all. Kwa hiyo naomba kuhakikisha sasa nilisema
Kwa sababu umeona hilo ni pungufu.
akisema
Watoto unakuta hawana Biblia, hawana rozari, yani hawana vitu. Hiyo ndio vitendea kazi vya maisha ya Ukristo.
Vingi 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 vingi.
gazeti moja ni shilingi 1000.
Ni kweli ujumbe wangu mimi kwa wazazi, yani unaposema kwamba mwanangu ameshafikisha labda umri, labda yuko darasa la 3 au yuko darasa la 2, sasa andaa, yani anza mapema.
Mzazi anamwambia sina hela, shilingi 1000. Mzazi amevaa anapendeza kabisa. Na mtoto hapa anasikia kwamba baba yake au msimamizi wake hataki aweze kununulia gazeti shilingi.
Tunajua ndio uchumi wetu ni mdogo yani. Umeona eh? Lakini anza kuandaa mapema. Mwanangu yuko darasa la 2,
Kwa hiyo mimi naomba haya magazeti 60 yamalizike.
pita hivi, pita hivi.
Bwana kuwaletea magazeti
Mwanangu yuko darasa la 2, mwakani anamwandikisha mafundisho ya komunio ya kwanza. Komunio ya kwanza mtoto anapokuja kuanza mafundisho, anakuwa itakuwa awe na Biblia, rozari, katekisimu, chuo kidogo cha sala, vitu vinne.
Tumsifu Yesu Kristo. Na
Vitu vinne: rozari, Biblia, chuo kidogo cha katekisimu sawa kabisa.
Unaona? Rozari, Biblia, katekisimu, chuo kidogo cha sala. Umeona vitu vinne hivyo. Sasa unaona kama pengine labda maisha ni magumu. Kwa hiyo unaanza kujimeki mapema. Unaona?
Aha, sawa.
Na kwa uzuri zaidi kama mtoto unamnunulia Biblia, ni bora umnunulie Biblia ile yenye vitabu 73, ile kubwa ile ya Kikatoliki.
Ndio ya Kikatoliki. Sawa kabisa.
Umeona eh? Sababu zile zingine zina vitabu yani vichache.
66 chache.
Umeona? Lakini sasa unakuta kama hivyo ndio unaweza kumwambia mzazi hivyo kwamba bwana anapokuja kumwonyesha mtoto vitu vinavyotakiwa ni hivi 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 na hivi, anakwambia haina shida, nitaleta.
Ndio.
Lakini mtoto akishaanza mafundisho vitu hivyo huvioni tena. Unaona eh? Huvioni tena. Na wewe sisi kama walimu hatuwezi kuwarudisha hao watoto kama kwa sababu hawana vitendea kazi, kama tuwarudishe, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka inafika sasa hatua tunapigia wazazi simu kama jamani, mbona watoto wenu wako hivi na hivi, inakuwaje?
Ndio.
Mzazi mwingine ni muelewa. Mzazi mwingine ni muelewa. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuongea naye kama hivi leo, siku ya pili yake mtoto kashapewa Biblia na vitu vyote amekuja navyo.
Sawa kabisa.
Unaona? Lakini kuna wengine ambao mpaka alivyoanza mafundisho mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11, sisi walimu tumeongea mpaka basi hawajatusikiliza. Na mtoto huyu hana cha daftari mpaka hivi leo amepata kipaimara.
Sawa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo changamoto kwa sisi walimu ndio hicho. Pita hivi. Pita hivi. Pita vile. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo changamoto zenyewe ndio hizo kaka.
Ndio. Sawa kabisa. Basi mimi mwalimu, mimi nakushukuru sana.
Amina, amina.
Nikutakia utume mwema, lakini hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya.
Amina. Amina, amina.
Mungu awabariki na tuendelee kuombeana kwa sababu hizi kazi zinahitaji moyo wa kujitoa sana.
Ni kweli na sisi tunamwamini Mungu mwenyewe ndiye anayefanya kazi yote. Sisi tunatumika tu kama
Sawa kabisa. Ndiyo. Haya, asante sana mwalimu.
Amina, amina, nashukuru.
Asante. Sister, tumsifu Yesu Kristo. Basi huyo ni mmoja wa walimu anaitwa Mwalimu Eliza. Ametupa mang'amuzi yake na amesema watoto wengi wanakuwa hawanunuliwi vitendea kazi, lakini inakuwa ni ngumu kidogo kwao katika majifunzo. Wanatakiwa kuwa na Biblia, wawe na rozari, wawe na chuo kidogo cha sala na wawe na katekisimu yetu ili waweze kujifunza vizuri na kwa urahisi zaidi.
Nasema mpaka saa 10, muendelee mpaka saa 10 kwa utaratibu na heshima na taadhima, si ndio? Kwanza nimwombe Baba Askofu Stephen atufungie kwa sala wakati tunapoendelea kula. Endeleeni kuketi, endeleeni kuteremuka, lakini kidogo tupatie dakika moja tu tusali kwa pamoja, tumshukuru Mungu kwa pamoja, tuombe mvua kwa pamoja. Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunaendelea kukushukuru na kujikabidhi mikononi mwako. Uendelee kuwalinda watoto wetu hawa waliopata kipaimara, na tunakushukuru kwa mpaji uliotujalia, na tunaomba uendelee kutulinda daima. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baki salama.
Basi niombe tuweze kupita mlango huu ili kutusindikiza wakati baba askofu anapoondoka. Yes.
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziko, watuma familia ya Nyumba Aminifu. Naomba jitambulishe hapo, niambie mnatarajia watoto wangapi kupata kipaimara siku ya leo?
Basi
Ndio.
Tunatarajia kupata watoto 182.
Aha.
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Katekista Lucina Julia.
Okay, changamoto gani mmeipata katika kuwafundisha hawa watoto mpaka ikafikia hapa?
Changamoto ambazo tumepata, kwanza kwa upande wa wazazi, kwamba wazazi wengi hawafuatilii watoto, watoto wanakuwa peke yao. Kwa hiyo mpaka dakika za mwisho unakuta mtoto, mzazi hajui kama mtoto anapokea au hapokei. Na katika sala wazazi wengi hawasali na watoto wao. Kwa hiyo watoto wanakuwa, unamfundisha wewe mwalimu, lakini akifika nyumbani mtoto hasali. Kwa hiyo wazazi hawafuatilii watoto na wao wenyewe kwanza hawasali.
Aha. Okay, umesema unaitwa mwalimu?
Lucina, Katekista Lucina Julia.
Katekista Lucia. Mimi hongereni sana kwanza kwa kufika tarehe hii ya leo 20 ya mwezi Novemba mwaka 2022. Kristu Mfalme. Ni siku nzuri kabisa hii. Hivyo basi mimi niwatakie utume mwema na muendelee na huo utume, ila naomba upeleke ujumbe kwa wazazi ambao hawafuatilii watoto wao mpaka anafika dakika hii hajui hata mtoto kama anapata kipaimara. Hatari. Wape ujumbe.
Asante. Ujumbe nitakao hapa kwa wazazi ni kwamba wazazi wajitahidi kuwafuatilia watoto hata katika malezi ya kuwalea. Wazazi wawafuatilie watoto, mtoto anafanya nini tangia mwanzo anapoandikishwa mpaka anapomaliza mafundisho yake hapa parokiani, wawafuatilie. Asisubirie siku ya mwisho mpaka sherehe anapoandaa sherehe huko nyumbani, wakati hajui mtoto wake anapokea au hapokei. Kwa hiyo wazazi wengi naomba wajitahidi kuwaandaa watoto kiroho zaidi.
Itawasaidia nini watoto wakiona na wazazi wako bega kwa bega pamoja nao, pamoja na walimu makatekista kama wewe?
Wanaimarika kiroho zaidi. Wanaepuka na mambo ya elimu dunia, yani wanakuwa changamoto zile za mitaani, watoto kuingia katika makundi ya ajabu ajabu. Sasa hivi watoto wengi wanaingia kwenye makundi ya ajabu. Kwa hiyo mzazi akiwa na mtoto wake bega kwa bega, hiyo inamsaidia, anajua kabisa na mtoto wake kwamba leo anafanya nini katika makundi yale. Kwa hiyo inawakinga wasiingie kwenye makundi.
Hakika. Kwa hiyo kumbe na watoto wanakuwa najua kumbe na baba analithamini hili jambo na mimi nilifuatilia vizuri. Mwalimu, nakushukuru, nikutakia utume mwema.
Asante, ubarikiwe.
Asante sana.
Amen.
Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kaka.
Mimi naitwa Pasco Maziko wa utume wa Familia Nyumba Aminifu. Nimefurahi kushiriki leo kwenye sherehe hii kubwa kwanza ya Kristo Mfalme, lakini kumekuwa na kipaimara watoto karibu 182 parokiani kwenu. Nitaomba jitambulishe hapo, sema mawili matatu. Nimeona watoto ambao wazazi wao wamekuja kushiriki nao wana furaha zaidi kuliko watoto ambao wazazi wao hawajaja. Karibu baba.
Asante sana baba. Ni kwangu kwa majina ni Padre John Paul Amot, paroko msaidizi, na kwangu ni furaha kwangu kwanza kwa watoto ambao wamepokea sakramenti ya kipaimara.
Ndiyo.
Ni ukweli watoto ambao walikuwa na wazazi walikuwa na furaha, ni kwa sababu kuwa mzazi ni wito, na kama ni wito basi ina vitu nyingi sana, na kwanza ni kulea watoto kwa upendo, na upendo inamaanisha kwamba wawe karibu na watoto, inamaanisha kujitolea, hata kama kuna kazi nyingi, hata kama kuna vitu kama biashara nini, ikifika vitu kama ya imani, wanapaswa kujitolea kuonesha kwamba wako karibu na watoto yao. Na hii basi inawalika kujua kwamba wazazi ndiyo msingi ya kanisa ndogo. Ndio maana wakati ya kufunga ndoa takatifu kuna sala wanasema familia iwe kanisa ndogo, na basi wazazi wanasimamia familia sana. Wao wazazi wanasimamia Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo ile neema inafika kwa wazazi, na wazazi wanapatia watoto. Na kwa hivyo wakiwa karibu na watoto, na zaidi wakati huu ya kupokea sakramenti,
Ndio.
Ina maana sana, ina baraka sana na ina neema sana, kwa sababu watoto wanaona kweli mama yupo pamoja na mimi, kweli baba yupo pamoja na mimi, na
Ndio. Ndio. Kwa hiyo na wao wanaithamini hii sakramenti.
kwa hivyo ni wito sana kwa wazazi ili wawe kila wakati kusaidia watoto kutembea pamoja nao ili waone matunda ya imani.
Baba, mimi nakushukuru sana kwa ujumbe huo, na naomba baraka kwa wazazi wengine ambao hawakufika, basi kwa niaba yao utoe baraka kwao wote, ili waweze kukumbuka haya kwamba ni vizuri kusindikizana na watoto kwenye mambo matakatifu kama haya.
Karibu. Basi la kwanza kwa wale wamekuja na washukuru, wale ambao hawajafika pia labda kwa vitu zingine washukuru. Kwa hivyo na bariki wazazi wote ili Mungu Mwenyezi endelee kuwalinda, kuwapatia afya njema na pia kuwapatia nguvu kusimama katika wito wao kama wazazi. Kwa hivyo Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana baba.
Asante sana.
Asante.
Mungu awabariki.
Amina.
Zoezi la picha tumemaliza, tunaomba tupishe hapo.